Ndio inayonipatisha laini katika kipindi hichi cha Bingo to Bingo, na ndio maana leo nikafika kuwa mshindi wa wiki iliyopita, na nashukuru kwamba wiki hii leo nipo katika studio nazungumzia kile ambacho ninachokifanya mimi. Mimi natumia simu ndogo tu kupiga simu.
Okay. Daktari Ommy, kuna changamoto gani ambayo unaweza ukaizungumzia tuje katika upande wa kama mdau?
Naam.
Changamoto gani ambazo unazipitia katika harakati hizi za udau ama za ushiriki katika vipindi vyetu vya redio kadha wa kadha?
Changamoto ninazozipata mimi kwa kweli ni nyingi, ukiacha zilizopita za miaka iliyopita. Hivi karibuni imenitokea changamoto ambayo sitoweza kuisahau tena katika maisha yangu, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ninayejielewa, ninayejifahamu, na kile kitu siwezi kufanya kile ambacho kilichozungumzwa na nimeambiwa na mtangazaji fulani kupitia media fulani. Siwezi kuitaja jina kwa sababu tuko katika kituo fulani, kwa hiyo ina maana siwezi kumtaja ni mtangazaji gani na kutoka katika kituo gani, hapana. Isipokuwa nilipewa taarifa tu na mimi zilinishtua zile taarifa nilizozipata. Kwa kweli nikaumia kwa kweli. Nilichoumia kutokana na mdau mwenzangu amenizulia kitu kile, sikupendezwa nacho. Bora angenifuata mimi akaniuliza, halafu baadaye mambo mengine yakafuata.
Na kitu chenyewe kwamba hakisemekani ama
Kitu wenyewe kinasemekana, si kitu kikubwa cha kusema nishindwe kukisema.
Naam.
Labda nitakapokisema mdau wote wa salamu yote ambaye atakuwa anasikiliza hichi kipindi atapata kujua, kujifunza na hichi ambacho kilichojitokeza kwa mwenzangu kikimtokezea, basi atajua kama kweli haya mambo yanafanyika.
Hmm?
Bana Jaka B, mimi nimepata mtihani juzi. Kuna dada mmoja, siwezi kumtaja jina moja kwa moja, ushanifahamu, lakini kitendo alichonifanyia sikukipenda na nilitamani nende katika ile media alimpelekea zile taarifa, lakini sikupata muda. Alinifanyia kwamba alimpigia simu yule mtangazaji akamwambia kwamba mimi najisifu kwamba yule mdada mimi ni mwanamke wangu. Sijui ushanifahamu eh?
Yaani wewe unajisifu.
Mimi najisifu kupitia kwa wadau wenzangu kwamba bana, yule msichana mimi ni mwanamke wangu tena wa siku nyingi hasa kabisa, wakati yeye na mimi hatujawahi kujuana, hanijui hata sura yangu nilivyo yani, umeona eh?
Do.
Yeye nilipata namba zake tu, tukapata namba zake kama hivi tunavyopata namba za wadau wengine, tukawasiliana basi.
Hmm? Mnawasiliana. Mm.
Na muda mwisho wa siku nilivyozipata zile namba nilizipata kwa njia za utofauti kupitia kwa mtangazaji alinipatia, lakini baada ya muda mfupi yule mtangazaji, nasema ukweli ndani ya moyo wangu, aliniambia huyu mdada usimpigie kwa sababu amekasirika, amefika kupiga simu kwa mama yake, yani yule mtangazaji, kwamba mtu fulani anatoa namba kupitia kwa wadau wenzangu, wala mimi sikukipenda hichi kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikalichukulia nikasema simtafuti, lakini yaliyojiri Jaka B yalifikia hayo yani.
Okay. Mm.
Kwa kweli mimi nilikasirika hichi kitu na kiliniuma katika maisha yangu.
Okay, labda turudi hapo hapo, labda katika mawasiliano yenu sasa, mmesema kwamba hamjawahi kuonana na huyo binti.
Ndio.
Labda pengine katika kuongea tu mazungumzo, unajua mtu anaweza akasajiisha mapenzi kwa simu tu, pengine wakati mnawasiliana, pengine mkawa mnazungumzia swala la mapenzi. Sasa mwingine anaweza akajenga mafikira kwamba tayari mimi nishapendwa na huyu ndo wa kwangu.
Okay. Sawa, nimekufahamu.
Mm.
Kwa kweli siku niliyompigia simu nilimpigia siku moja tu na nikamtaka kuja kujiunga na timu, kwa sababu sisi tunapomsikia mdau ambaye yupo katika media mara kwa mara, basi ni mpya, tunatamani kwamba ashiriki, aingie katika ile timu, aone kama mafanikio ya timu yapo.
Mm. Okay. Mm. Na afu pengine akiweza kuwa mpya. Mm. Eh.
Ndio tunavyofanya, umenifahamu eh?
Mm. No.
Sio mimi tu, watu masalamu wote ambao wanafuatilia vipindi lazima yule mdau atakuwa na hamu naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilimpigia nikamuomba, akanambia Dokta. Ommy, mimi natamani kuwa katika masuala hayo ya vikundi, lakini naogopa, nishawahi kupata tatizo. Nikamwambia tatizo lipi? Kuna mwanamume alijipakazia, aliniomba kama hivyo, baadaye kumkatalia, akanipakazia katika mameseji, kunitumia mafumbo. Nikamwambia mimi kwanza najielewa na hizo hayo mambo unaoniambia mimi, kama kuhama katika salamu ingekuwa nishahama, maana nishazushiwa mengi, lakini bado katika salamu naendelea kupigana nayo. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Nilimwambia wewe hujapata changamoto kama ulizozipata mimi. Mimi nishasumbuliwa sana katika salamu, lakini bado naenda nayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakuhitaji wewe kama mwanachama. Akanambia kwa hili nitalifikiria. Baada hapo na hapa nakula kiapo kwamba sikuwahi kumtafuta tena.
Kwa sababu tayari nishapewa taarifa nisimtafute, naye mwenyewe kumuona vile alivyo nikaona kakasirika, nikaachana naye. Matokeo yake ndio yanakuja kama hivi. Kwa hiyo nilichukia sana na mpaka leo nachukia.
Pole sana kwa hilo ambalo umetuelezea, japokuwa kwamba liko katika upande mmoja, msikilizaji, kwamba tunaongea na Daktari Ommy hapa, lakini huyo mwanadada mwenyewe hatumjui, na hatutaki sisi tumjue, hatutaki tumjue sana, labda mimi chini ya carpet tu niulize kiupande wangu tu ile kibabebabe, lakini tungekuwa na upande zote mbili ndio ingekuwa comfort katika upande huu hapa.
Hatuwezi kumtaja sasa.
Kwa hiyo mimi naweza ili tuseme kwamba tuliache, tuliweke pembeni, lakini pia hata mwenyewe pia unaosikiliza utakuwa umeshajifunza jambo kuhusiana na mpango huu hapa, kwamba kuna moja mbili tatu inaweza ikatokezea. Kwa hiyo ikikutokezea huenda pengine ukawa ni njia mojawapo ya kujifunza kupitia upande huu hapa wa interview ambayo tunafanya naye na Daktari Ommy hapa ndani. Daktari Ommy, okay, tutoke huko sasa tuje katika upande mwingine.
Na haya,
Kitu gani ambacho okay, haya bwana, Daktari Ommy anasema kwamba tuko live, yani online moja kwa moja katika upande wa YouTube huko, utakuwa wewe mwenyewe unaangalia.
watangazie jamaa, tuko live bwana.
Okay, Daktari Ommy, hebu twende moja kwa moja tujue kabisa kwamba kuna muda wewe ulikuwa timu yako ndio ilikuwa ya mwisho kabisa, anaweza kusema hivyo, kutoka out na kwenda kusajili wale nini viongozi wapya kuwaapisha.
Viongozi wapya
Labda changamoto gani ambazo sana sana ambazo ulikuwa nazo kipindi cha safari ile?
safari. Changamoto kwa kweli mara hii sikuziona kwa sababu utaratibu ambao uliotumika ulitumika utaratibu kama tulivyoutaka na tulivyoupanga. Tunashukuru, isipokuwa tu kama kutakuwa kuna mapungufu yalijitokeza kiupande wetu sisi, kwa wale ambao tulioalika, tukaomba msamaha kwa sababu sisi ni wanadamu. Tuliwatumia message kilichojiri kule, kama hawakufurahia nacho basi watusamee, kwa sababu sisi ni wanadamu, hakuna mkamilifu.
Mkamilifu, ndio.
Mkamilifu ni mmoja tu mwenyewe Allah basi. Kwa sisi ni wanadamu. Kwa hiyo kwa upande wa changamoto sikuziona, kwa sababu kila kitu kilikaa sawa kuhusu daladala, masuala ya vyakula, masuala mengine. Nashukuru sana mara hii. Hata watu baadhi yao kidogo waliondosha zile lawama za kila siku kwamba oh, tunachelewa kuondoka, tunaondoka saa 6 tunarudi saa 12 basi. Lakini mara hii nashukuru kwamba tuliondoka mapema na tukafika mapema na tukarudi muda ambao tulioupanga.
Tukija katika upande wa ushirikiano kati ya wadau, nyinyi watuma salamu, hatuzungumzii kempu, tunazungumzia watuma salamu kwa ujumla.
Ndio.
Labda katika mashirikiano, kwa mfano tumeona kama tumeona kwamba Alhamisi inayoingia hapo Kidumaa anaoa, ambaye yeye ni mdau pia katika upande huo wa tuma salamu.
Ndio.
Lakini pia tumeona kwamba Salma ama Samaa ni mtoto wa mdau mkubwa ambaye mnatuma naye salamu.
Sasa mtoto ndio.
Labda kwa upande wenu kama wadau, swala kama hili linakuwa vipi?
Ndio.
Hili inakuwa kuna kitu ambacho wenyewe mmekitenga, mmekitengeneza, ama inakuwaje kwaje? Unaweza ukalifafanua hili katika ushirikiano?
Kwa sababu sisi watu masalamu maisha yote linapotokezea jambo tunaambizana mapema, na hizi taarifa tayari mama wa harusi ameshanieleza Bisalama kwamba na harusi ya mwanangu, na amenipa taarifa niwape wenzangu, na akanambia kutokana na hii hali iliyopo duniani hatutoweza kuwa wengi katika ile shughuli. Kwa hiyo sisi kama sisi timu moja, tutakachokuwa nacho inshallah tutamfikishia Bisalama ili mradi kwamba tuone na sisi tumo katika ile harusi, mashirikiano ya harusi. Na Rama Kidumaa nategemea yeye ndo anaoa mwanzo itakuwa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo masala anaoa mwanzo, na sisi nitakaa na uongozi wangu timu moja, tayari taarifa zishatufikia. Kwa hiyo nitawaita viongozi wale ambao waliokuwa katika madaraka sasa hivi kuwaambia kwamba jamani, kuna mambo mawili yamekuja kwa wakati mmoja, tujue tunafanyaje, tutasaidia kile ambacho tutakachokuwa nacho, Allah atakachotujalia, ili mradi kwamba na sisi tuonekane katika umoja, tunashiriki, tusitengane, kwa sababu haya mambo ni mambo ya kila mtu, leo kwao, kesho kwetu, ina maana yanakwenda na kurudi, ni hivyo yani.
Haya, msikilizaji wa 95.4 Mwenge FM, Amani mkoa mjini Zanzibar. Nipo na Daktari Ommy humu ndani, ni mdau wa radio, kiasi kwamba Yeye ni mshiriki wa vipindi kadha wa kadha na video tofauti tofauti katika upande wa kutuma salamu na nini. Okay, basi leo tuko naye hapa Mwenge FM kupitia kipindi cha Bingo to Bingo Flavor. Kwa wiki iliyopita katika kipengele chetu cha nguzo nne, yeye ameibuka kuwa mshindi kuingia katika Burudani siku zote, na leo tuko naye hapa tunapiga story mbili tatu. Okay? Kama nini, we jaribu tu hapo ndani kuingia katika YouTube, andika tu Jakaya Jaka B Jaka, andika Jakaya Jaka B Zanzibar, basi unaweza ukaja ukaona interview hapa live si muda mrefu. Kumbuka kwamba tuko na wewe mpaka 6 kamili za usiku, lakini Daktari Ommy nakwenda kumalizana naye hapa ili aweze naye kwenda kuwahi kupumzika.